Mtazamaji wa Daily News Digital, kama unavyoona zoezi la upandaji miti likiendelea hapa ni katika eneo la uwekezaji, na hii ni agizo kutoka kwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alipokuwa akifunga maonyesho ya Sabasaba siku ya tarehe 13 Julai. International Property imeanza zoezi hili katika maeneo yote ya uwekezaji, lengo ikiwa ni kutunza mazingira, kuepuka uharibifu ambao mara nyingi unafanyika katika maeneo ya viwanda.
Napenda kuwakumbusha wafanyabiashara, wenye viwanda na wananchi wote kuhusu utunzaji wa mazingira. Nawasihi sana tuitunze na kuilinda ikolojia ya nchi yetu nzuri kwa kutunza misitu, kupanda miti na kufanya usafi wa mazingira ya biashara zetu na maeneo yetu ya uzalishaji viwandani na mashambani, na tufanye hivyo wakati wote. Tusipofanya hivyo, tutaharibu nchi yetu, tutaangamiza sayari yetu ya dunia. Hatutakuwa na urithi mzuri wa kuwaachia watoto na wajukuu wetu kama tukishindwa kutunza mazingira ya nchi yetu.
Ni eneo lenye ukubwa wa square mita milioni 3 kwa ajili ya uwekezaji, likiwa linamilikiwa na Property International Limited. Hapa ni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mbunge mwenye dhamana hapa ni Faustin Ndugulile. Anashiriki zoezi hili na kisha anaeleza ambacho amekishuhudia kwa eneo hili na umuhimu wake.
Ni moja ya changamoto kubwa sana katika ujenzi wa viwanda imekuwa ni utunzaji wa mazingira. Nimelitembelea ile eneo. Katika kitu kimoja ambacho nataka kuwapongeza sana Property International ni kwanza katika upimaji wao wamezingatia uoto wa asili na vyanzo vya maji vya asili, vile wamevitunza vizuri, lakini wanaenda mbali zaidi vile vile sasa hivi kuhakikisha kwamba wanaongeza upandaji wa miti katika eneo hili. Kwa hiyo mimi ninataka niwapongeze sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya, na mimi waliponialika kuja kushiriki katika zoezi hili siku 6 ni kwa sababu ni jambo ambalo na sisi tumekuwa tunalisemea sana, serikali imelisemea kupitia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na viongozi wengine wa kitaifa, na hili jambo ambalo Property International wamelifanya ni jambo kwa kweli la kupongeza na linafaa kuigwa.
Lakini nini matarajio yake katika jimbo hili?
Kigamboni tunayotaka sasa sisi ni Kigamboni ya uwekezaji. Na kuna kata 4 ambazo tumeziainisha kwamba ni maeneo ya uwekezaji. Moja ni kata ya Vijibweni ambayo iko karibu na bandari kule, mnaona kwamba kule kuna uwekezaji wa makampuni ya mafuta mengi sana yameweka kule. Kata hii ya Kisarawe 2 katika ile eneo la Mwasonga, hapa tuna zaidi ya square mita milioni 3 za wenzetu wa Property International ambazo nazo ni kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, na tayari kuna viwanda zaidi ya 5 ambavyo tayari vimeshajengwa. Pemba Mnazi katika eneo la Tundwi Songani nalo tuna ekari zaidi ya 1000 ambazo nalo limepimwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, na Kimbiji ambapo nako tena kuna viwanda kama 5 kule nako vinajengwa. Kwa hiyo tunaiona Kigamboni ya uwekezaji. Lakini pili, Kigamboni tuna uwanda mkubwa sana wa bahari. Kwa hiyo tuna bichi nzuri tu zaidi ya kilomita zaidi ya 70 pale. Tunaiona Kigamboni ya uwekezaji katika sekta ya utalii. Lakini sambamba na hilo tunataka Kigamboni ambayo tuiona sisi ambayo ni Kigamboni ambayo imepangika katika masuala ya makazi na huduma mbalimbali.
Balozi wa Uturuki nchini Tanzania ni miongoni mwa walioshiriki zoezi hili la upandaji miti. Nini ujumbe wake kwa Watanzania?
Tanzania is a really beautiful Tanzania, and when the development is going on, if we think environment from now on, we will have, I mean, for centuries a nice Tanzania. Thank you very much for friends from Zanzibar. We are today we are Leo today together, and they planted tree. I planted also tree before. For any companies, it is important to make also activities for environment. Whatever you are doing, planting tree, saving earth, saving this nice country is very important. And I like the message of today and also property, Usikate miti kata kucha. I think it is very important. Nashukuru sana.
Mkurugenzi mkuu wa Property International Limited, Abdul Halim Zahlan Salim, anaeleza namna wanamhudumia Mtanzania katika suala zima la kupanga miji.
Kupitia Property International mtu yoyote anaweza kupata ardhi. Yule ambaye ana uwezo wa kununua kwa fedha taslim anakaribishwa, lakini wale ambao hawana uwezo wa fedha taslim, tuna mabenki ambayo tunashirikiana nao kwa karibu sana. Lakini niseme eneo la Industrial City ya hapa Kisarawe 2 inauzika, hata benka Inamfanya awe na uhakika wa ile eneo jinsi hapa lilipo. Kwa yule anayekuja kuwekeza, return itapatikana kwa sababu ni eneo ambalo liko mjini tayari, na unapowekeza kiwanda chako katika eneo hili kuna kila dalili ya kurejesha. Tumepata hili eneo katika utaratibu wa ubia, na mwisho wa siku tukaweza kukubaliana na waliozunguka eneo hili kupanga katika haya mazingira ambayo yanakubalika kutokana na mwenendo wa nchi. Nchi inaenda kwenye viwanda. Kwa hiyo na wewe unaenda kufanya lile ambalo nchi inaelekea. Kwa hiyo tumeamua kuelekeza eneo hili kwa sababu ya viwanda ili nchi iweze kusogea kwa lile ambalo takwa linaweza kuona ni uwepesi wa kupata ajira kwa wananchi.
Zoezi hili la upandaji miti limewashirikisha wadau kutoka Tanzania bara na visiwani.
Tumekuja kuungama na wenzetu wa Property International ili kubadilishana mawazo, kujenga umoja katika utendaji wa kazi zetu. Wao wamefanya vizuri sana hapa Tanzania mainland. Sasa tunataka kuwaleta Zanzibar ili kazi nzuri ambayo wameifanya hapa waweze kuifanya na kule Zanzibar.
Wote tunafahamu kwamba viwanda kwa asilimia kubwa vimekuwa vikizalisha hewa ukaa kwa maana ya carbon dioxide, hewa ambayo kimsingi ina madhara makubwa sana kwa dunia yetu. Hewa hii imekuwa ikiharibu blanketi ambayo tunasema kwamba ni ozone layer na kusababisha mionzi kutoka kwenye jua kuja kwa moja kwa moja kwenye dunia yetu, hivyo kuathiri afya za wanadamu na viumbe wengine walioko hapa duniani. Njia ya pekee ambayo tunaweza kuifanya kupunguza hiyo hewa ukaa ni upandaji wa miti, jambo ambalo sasa tunalishuhudia kwa wenzetu wa Property International wameanza kutekeleza azima hiyo ya kupanda miti ili viwanda ambavyo vitakuwepo hapa, basi hii miti isaidie vile vile kunyonya hiyo hewa ukaa na kuiacha dunia yetu ikiendelea kuwa salama.
Eneo la Kigamboni linatajwa kupimwa kwa 70%. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.